Salamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati yote kwa pamoja. Leo nilikuwa maeneo haya ya Chatembo hapa Mwandege, kumradhi ni Mwandege Kilungule hapa katika elia hii ya mkoa wetu wa Pwani pamoja na wilaya yetu ya Mkuranga. Nilipita maeneo fulani, media yetu pendwa Mikono Media ilifika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia kitu ambacho wamekifanya wakina mama, kikundi ambacho kinashughulika na masuala ya ujasiriamali. Ni wakina mama wajasiriamali ambao wameamua kujikusanya kutengeneza kikundi kimoja kwa ajili ya kuendesha maisha yao na kusukuma maisha kiujumla. Nilikutana nao hapa na nilifika kwenye hafla yao, na nimepata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti hapa, na yeye atatuambia kikundi hiki kilianza mwaka gani na dhumuni lake lilikuwa ni nini. Kiongozi, jitambulishe kwanza kwa majina ili wanayekutufuatilia kwenye media yetu waweze kukufahamu na utuambie kikundi chako kinaitwaje na kilianzishwa mwaka gani.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Fatuma Saleh Bongo, ni mwenyekiti wa kikundi cha Sate Family. Kikundi chetu kilianza tarehe 3 mwezi wa 6 2012. Lengo la kikundi na maana ni kumtoa mwanamke kwenye umaskini ili kumpeleka mbele awe na maisha ya juu, kwa sababu wanawake ndio wenye changamoto nyingi za maisha, wanawake ndio tunaobeba mzigo wa familia. Lakini tumefanya hivi na maana kujikwamua kina mama, na mpaka sasa ina maana tunashukuru, tunashirikiana, tunatengeneza bidhaa zetu mbalimbali ambaye tunauza, pesa tunazozipata tunakopeshana na kusomesha watoto wetu na kufanya mambo yetu ya ujasiriamali, kuongeza mitaji. Tunashukuru. Kwa hiyo ndio hilo tulioishia. Changamoto tulizokuwa nazo kama unavyoona ndugu mtangazaji, tumejenga jengo hili lakini ina maana bado sakafu bado hatujamaliza, na vile vile tuna mradi wa kutaka kutengeneza ufugaji wa kuku ambaye tuna kiwanja tunataka tujenge tufuge kuku kwa ajili ya biashara. Asante.
Hayo yote ambayo umezungumza ni mazuri, lakini nafikiri nitazungumza na mheshimiwa katibu hapa, yeye ndo ataweza kutuambia changamoto gani ambazo unakutana nazo. Labda kwako kiongozi kama mwenyekiti, nani alianzisha wazo la kuanzisha kikundi hiki na nini ambacho mlifikiria, na wewe kama mwenyekiti ulikutana na kitu gani mpaka ukaweza kuwakonvinsi wakina mama ambao uko nao kwenye kikundi chako?
Wazo alitoa, hakuna mwanachama mmoja alikuja mwenyewe kama binafsi, alikuja nyumbani kwangu akaamua kwamba tuanzishe kikundi. Kikundi hicho kikundi cha nini? Kasema kama kikundi wanachama kina mama wa Chama cha Mapinduzi kama UWT. Vile nikaongezea nikasema itabidi tuanzishe ujasiriamali. Basi tukaanza ujasiriamali kweli, tukashikamana na tulianza kwa watu 30 na mpaka sasa ina maana tuko 29. Mwenzetu mmoja amefariki dunia, kwa hiyo hatunaye. Sisi tuliobaki 29 tumeshikamana, tunapendana, tunafanya kazi zetu kwa umoja na ushirikiano.
Watazamaji wa Mikono Media, kwa maana hapa nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa kikundi hiki cha Sate Family, kwa maana wao ndo walioasisi kikundi hiki, na amezungumza walikuwa wanachama wasiopungua 30, na kwa sasa kwa bahati mbaya mmoja amekosekana kwa maana ya umemkuta umauti. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nishukuru kwa kile ambacho umekizungumza. Nataka nizungumze kidogo na mheshimiwa katibu ili aweze kutuambia kikundi chenu mpaka sasa hivi kimefikia wapi. Nikushukuru kwa ushirikiano wako. Ngoja nizungumze na katibu hapa. Katibu, habari yako?
Habari mzuri ndugu mtangazaji.
Pole kwa changamoto na pole kwa majukumu na pia hongera kwa kutimiza miaka 10 ya umoja wenu. Kama katibu, kwanza jitambulishe kwa majina ili wanaotufuatilia pia waweze kutufahamu.
Kwa majina naitwa Rahma Miwa, ni katibu wa kikundi cha Sate Family. Kama ulivyoniuliza ndugu mtangazaji, changamoto zipo. Unajua kina mama wengi waliokuwa majumbani tu wanakuwa hawana mwamko, yaani hawana ile hata ile kusema labda tufanye nini tufanye nini. Kwa hiyo kina mama kama hao unapokabidhiwa kufanya nao kazi, kwa kweli inakuwa changamoto sana. Lakini namshukuru Mungu nimejitahidi, nimewaelewesha, ndio maana tumefikia hapa tulipofika, tukafika miaka 10. Kwa sababu walikuwa hawana ule upeo wa kuelewa tufanye nini ili kiwe nini. Lakini Mwenyezi Mungu nashukuru, baada ya kuelimisha, kuwaelekeza hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini hatimaye sasa hivi tumekuja kufikia malengo yale, japokuwa sio 100%. Na hizi sasa hivi tulipofikia ndani ya miaka 10 tunaweza tukawa tumefika 75%.
Kama katibu, wewe ndio mwenye majukumu yote ya kuendesha kikundi, na mwenyekiti kaniambia mko wanachama 29, mmoja amepata bahati mbaya kwa maana amefariki. Unawezaje kama katibu kuweza kuhendo ama kuhimili mikiki ya wanachama 29, na ukizingatia kila mmoja ana tabia yake tofauti tofauti, unawezaje kumaintain hivyo?
Kama nilivyosema, unajua vitu vingine navyo vinatokana na kipaji au Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kukuwezesha. Kipindi cha kwanza kweli niliumba, lakini nilikuja kupata ufahamu kwanza, nikasema lazima nimjue kila mwanachama mmoja mmoja yuko vipi. Mwenyezi Mungu alinijalia nikaliweza kulifanya hilo kwa kutokana na kumuelewa kila mwanakikundi yuko vipi. Kwa hiyo hata mimi naniwea wepesi, yani nikimwona huyu anaenda naona huyu inabidi nimchukulie vipi, basi namchukulia vile alivyo, ili mradi tu namuelewesha na wanakaa kwenye mstari.
Na mpaka sasa miaka 10 ni mingi sana, labda nini ambacho sasa hivi mmefikia tangia huko mlikotoka mpaka sasa, nini ambacho mmekizalisha kwa maana watazamaji wetu waweze kukiona, waweze kufahamu, pia waweze kujifunza kupitia nyinyi? Kutoka miaka 10 mpaka sasa, katika huo ushirikiano wenu ambao mmeufanya, mmebahatika kukipata nini na nini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumebahatika, tumenunua kiwanja na tumejenga hili jengo ambalo tunafanyia shughuli hizi. Hili ni jengo letu ambalo tulijenga kwa uwezo wetu sisi wenyewe pamoja na misaada kidogo ya kutoka kwa wadau. Vile vile tumefanikiwa hapo nje kuna uwanja huo tumeununua na tunategemea tutengeneze mabanda ya kufugia kuku. Vile vile tuna biashara ndogo ndogo kama hizi unavyoziona ndugu mtangazaji, ndio vile vile tunashirikana nazo hizo, ndio tunafanya biashara kama hizo.
Hizi biashara, kwa sababu naona kuna vyupa vyupa hapa, labda unaweza ukatudadavulia ukatuambia kwa kimoja kimoja kuna nini hapo, nini na nini, nafikiri ili na watazamaji wetu waweze kufahamu.
Sawa, si ninyanyuke. Sawa, kuna vitenge pale ambavyo tunavitengeneza sisi wenyewe, kuna sabuni za maji, kuna dawa za usafi. Hizi nazo zinatusaidia sisi wenyewe. Tunafanya biashara na sisi wenyewe tunazitumia.
Mtazamaji wa Mikono Media, hawa akina mama wako 30 ni kikundi cha kina mama ambao wameamua kujitoa kwa moyo wao, wakaamua kutengeneza kikundi ambacho kinaweza kikawapatia changa na maendeleo kwa ajili ya maisha yao. Na mpaka sasa hivi niwape hongera kwa sababu wapo akina mama wengi ambao wako mtaani lakini hawajihusishi na majambo kama haya. Wanajikwamua katika uchumi kupitia hivi vikundi. Wanatengeneza masuala ya sabuni, nimeona asali hapa, nimeona mabatiki pale. Ni vitu ambavyo vinazalishwa hapa. Labda katibu, nirudi tena kwako. Changamoto gani ambazo unakutana nazo? Wanasema kwenye mazuri hakukosi changamoto. Mpaka kufikia mafanikio haya ambayo mmeyafikia, kuna changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo. Changamoto gani ambazo unasema hizi zimekuwa ngumu, hususan labda wadhamini hamna, ama ni nini ambacho nyinyi, changamoto gani ambazo mnapitia?
Changamoto hiyo ndugu mtangazaji, hiyo ya kwanza ndio uliyosema ambayo tunapambana nayo. Kweli tunaweza kutengeneza sabuni zetu na malighafi nyingine tulizokuwa nazo, lakini changamoto sana tuliokuwa nayo sisi ni soko. Hatujui, yaani hatuna soko la uhakika. Changamoto nyingine ndo kama hivyo, biashara kwa kweli sasa hivi ni ngumu. Changamoto ni nani, biashara imekuwa ngumu na masoko. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kama kutakuwa na uwezekano basi tupate masoko yenye uhakika ili tupate kuuza biashara zetu, tuzidi kujiimarisha zaidi.
Asante, nadhani wadau wameweza kuwasikia. Kikundi hiki kinaitwa 30 Family kinachopatikana hapa katika kijiji cha Kilungule Mwandege hapa wilaya ya Mkuranga. Wadau, mashirika mbalimbali, hebu oneni basi wakina mama hawa wanachokifanya. Wakina mama wamejitoa kwa sababu ya kuendesha maisha yao. Naomba wadau ama taasisi mbalimbali waweze kutupia macho hapa, labda kama endapo inawezekana mtu anaweza kaja kwa sababu ya kuwasaidia, wanaweza wakawapata kupitia namba za simu au mnapatikana kwenye social network yoyote.
Tunapatikana kwa namba za simu.
Hebu tuweze kututajia ili wafuatiliaji pia waweze kufahamu wanaweza kuwapataje.
Tunaweza wakatupata kwa namba za simu 0688 97 31 41.
Naomba ulirudie tena.
0688 97 31 41.
Asante sana. Mimi nikushukuru kiongozi kwa ushirikiano wako, nikushukuru pia mwenyekiti kwa ushirikiano wako. Wadau na watu wote ambao wanafuatilia Mikono Media muweze kusikia kilio cha kina mama hawa, wanakutana na changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akasema huu ni mgodi ambao unatembea, ni mgodi ambao unaweza ukawekeza hapa mkatengeneza Faida kubwa kupitia wakina mama, na imani kabisa kina mama wanaopiga mwingi sasa, na Mama Samia pia ana uwezo wa kulisikia hili, na imani kabisa anaweza akawajali na kuwasaidia. Asante, nikushukuruni, niwashukuru pia. Mimi ninayezungumza naitwa Masanda Street Classic Emergency Material kutoka Mikono Media. Huko ndo tunatupa matangazo yetu, na mtu yeyote anaweza kutufollow page yetu hiyo hiyo, account Mikono Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mikono Media. Asante na sharapti za kutosha.
Mgeni rasmi tunakukaribisha. Hii ndio Thate Family, karibu sana.
Thate Family hoye! Kina mama hoye! Mama Samia juu! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Mwandege, Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Mwandege, Mheshimiwa Nasoro, mwenyekiti wa kikundi hiki na viongozi wa jukwaa la wakina mama na wale viongozi wa chama upande wa UWT mlioko hapa, wazee mbalimbali na mama na vijana. Thate Family, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuja hapa mwaka 2018 ukumbi huu huu, na leo alhamdulillah nimerudi tena katika ukumbi huu. Naomba nichukue fursa hii pia kuwapongezeni sana kina mama. Ni kina mama wa mfano mnaoishi kwa upendo mkubwa, mnaoishi kwa mshikamano mkubwa na mnasonga mbele pamoja. Mimi kijana wenu na mtumishi wenu nina furaha kubwa sana kuona kila ninapoalikwa kuja hapa ninakuta hatua za maendeleo zilizopigwa. Naomba pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanaowasimamia watendaji wa serikali wakiongozwa na afisa maendeleo kwa miongozo mbalimbali mnayoipata. Najua hamfanyi peke yenu, mnapewa miongozo. Hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa na nzuri. Sasa leo nimeambiwa nije kuwasalimia kwa kuwa mko kwenye birthday. Birthday ya miaka 10, kwamba Thete Family sasa imetimiza miaka 10, na kwa umoja wenu mmekuwa mkifanya kazi kubwa, mnasomesha watoto kulingana na shughuli mnazozifanya, mnalea familia kulingana na shughuli mnazozifanya. Mimi ninawapongezeni tena kwa mara nyingine, na ninayo imani ya kwamba ninyi ni kielelezo cha vikundi vichache vya wakina mama wanaofanya vizuri sana katika wilaya yetu ya Mkuranga na nchi yetu ya Tanzania. Na sijasikia hapa kama mnapata mikopo isiyo na riba kutoka halmashauri au hampati. Ninayo imani mmepata, mnapatapata kidogo eh? Sawa, na mimi nitaendelea kuwa mpiga debe wenu ili mpate kila mnapoomba ikiwezekana. Maana najua wanaoomba ni wengi, lakini ninyi katika waombaji waaminifu ni pamoja na ninyi, kwa sababu ni wa kweli, ni waaminifu na ni waadilifu. Na mfano ni hii kazi kubwa na nzuri mnayoifanya leo. Sina maneno mengi kwa kuwa ratiba yangu ni ngumu sana. Na kupongezeni kwa kutimiza miaka 10, si mchezo. Mkiwa wamoja, hata ndoa ikifikisha miaka 10 si mchezo, hasa hizi ndoa za kisasa. Ninyi ni kielelezo cha ukweli na uadilifu wa wakina mama. Wakina mama ni wa kweli, wakina mama ni Thete Family.
Fanya kazi nzuri sana. Na mimi leo ninawaungeni mkono, nitawaongezeni vile ninyi wenyewe mtakavyoamua, ikiwa ni zawadi yangu ya birthday kwenu. Ikiwa mtaongeza katika msingi wa kutengeneza sabuni, hiari yenu. Ikiwa mtatengeneza ya choo, hiari yenu. Ikiwa mtaweka sakafu, hiari yenu. Lakini nawapeni milioni 1 iwasaidie. Asante sana. Na Mheshimiwa Diwani Nasoro anaongeza katika hii milioni 1, yeye anaweka 100,000.
Asante Mheshimiwa Diwani.
Kwa hivyo chanda chema huvikwa pete. Ninyi ni watu wazuri, ninyi hamna maneno maneno, ninyi mna vitendo. Na Chama cha Mapinduzi kata ya Mwandege kinaongeza shilingi 50,000. CCM oye! Nataka niwaambie kina mama, sisi tunajua ya kwamba kina mama ni jeshi kubwa. Chama cha Mapinduzi nguzo yake namba moja ni mama, ni kina mama. Ndio maana chama kimeamua na chenyewe kiwaungeni mkono. Ninyi wakina mama ndio nguzo iliyoikibeba chama hiki pale juu pale, ikishika namna hii pale, kwa sababu ya ukweli, kwa sababu ya uadilifu na kwa sababu ya mapenzi makubwa. Nasema Mungu awabariki sana. Na hapa namkabidhi mwenyekiti wenu jumla ya pesa 1,150,000. Asante sana. Ama kwa hakika tutaendelea kuwaungeni mkono. Na mwisho katika zawadi yangu kwenu, na kwa kuwa mimi mtoto wenu, mmenichagua kwa mapenzi makubwa sana mara ya kwanza 2015, nimepita humu kuwashukuru, na mmenichagua kwa mapenzi makubwa sana mwaka 2020, na Mwenyezi Mungu akajalia mara zote hizi rais ananiona. Rais Samia amenipa kazi ya kuhudumu kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Na hapa nataka niwathibitisheni ya kwamba tunamshukuru sana Rais Samia kwa heshima hii kubwa aliyotupa sisi. Sisi watu wa Mkuranga, mara nafasi hii niliyopewa sikupewa mimi Abdalla kama Abdalla, maana ingelikuwa mimi kama Abdalla ningelikuwa kwetu Mkama na lima mananasi, lakini ninyi mmeniinua, mkanituma kazi, mkasema wewe ukawe mtumishi wetu, na ndio rais akaniona. Hakuniona isipokuwa baada ya ninyi kuniinua. Tunamshukuru sana yeye Mheshimiwa Rais, na mimi binafsi yangu ninawashukuruni sana. Abdalla, mimi sikuwahi kupata eti kwa sababu nina maburukutu ya Pesa, si kweli? Kila mara nimekuwa nikishinda ni kwa sababu ya mapenzi yenu na ule kuona ukweli ulio ndani yangu, ya kwamba mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na naendelea kuahidi ya kwamba nitaendelea kuwatumikieni. Wako watu wana vishindo vishindo vyao, ila mimi siishi kunywa maji wala si hofu. Ninafahamu ya kwamba ninyi ni wenye ufahamu mkubwa sana, mnamjua nani kiongozi na mnamjua nani ana vishindo vishindo. Nitaendelea kuwatumikia. Zawadi yangu nyingine inayotokana na huu nafasi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais ni heshima. Nitakuleteeni walimu wa kusaidieni kujenga banda hilo zuri la kisasa, na ile mbegu ya hao kuku 200 hadi 400 wa kwanza nitaitoa. Unafahamu kwamba nataka pale Mwandege sokoni, miongoni mwa kuku watakao wanakuwa wanapelekwa kwenye mabanda wakiuzwa pale barabarani, wawemo kuku wanaotoka katika kikundi cha Sete Family. Mkifika hatua hiyo, mtasomesha watoto vizuri, wenye afya tele na ustawi mkubwa sana wa jamii yetu. Kina mama zangu, naendelea kuwaomba, endeleeni kusomesha watoto kwa nguvu zenu zote, wasimamieni. Hata mimi mbunge wenu, kijana wenu, mamangu alikuwa muuza vitumbua, ameuza mkaa wa kipimo, amewahi kuuza mama ntilie pia, alikuwa ni mama miradi, amecheza michezo ile ya kijumbe, siku hizi tunaita upatu, zamani wanaita mchezo, wanachangishana. Naomba sana muendelee kushikamana kwenye kusomesha watoto, msiwaache wakawa wanaenda ovyo. Hao watawalea, hao watawahifadhi, wasimamieni vyema. Msikubali watoto wetu wakaenda kuwafanya rodi, wadhibitini sawa sawa kabisa. Wenye kwenda madarasa waende madarasa, wenye kwenda katika Sunday school waende kwenye Sunday school, wawe na maadili mema. Walimu shikamaneni nao, asikudanganyeni mtu. Mkiitwa katika mikutano ya wazazi, nendeni mkajue nini kinaendelea. Msiwaache watoto, ndio sisi Waswahili ndio urithi wetu pia. Kwa hivyo nakutakieni kila la heri, na nitaendelea kuwaunga mkono. Bahati nzuri wapo wanaoandika hapa, nitakuleteni hawa watu wanaokuja kushirikiana na ninyi katika hili swala la kuku. Hatutaishia njiani, tuko na ninyi. Kilungule iko vizuri sana, ni katika matawi ya CCM yaliyo imara sana Kilungule, hakuna kuyumba. Na mwaka 2024 mwenyekiti wa kijiji cha Mwandege na wenyeviti wa vitongoji watashinda kwa kishindo sana, ni kwa sababu ya mshikamano huu. Ikifika 2025 Chama cha Mapinduzi kitaendelea tena, kinachukua kinaweka.
Asante.
Asante.
Nitafutie shilingi 1000, 10,000 nimtunze mwenyekiti. Sasa kumbe nimesikia ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa hapa Kilungule. Hiki chama balaa. Hao wanaojaribu kutaka kugombana na chama hiki, mbona watalala hoi? Wosia wangu kwenu leo ni kuendelea kushikamana. Shikamaneni. Rais Samia anafanya kazi kubwa sana na nzuri sana. Hapa leo tumetoka kuzungumza na viongozi wa serikali, wenye vitu wote wa vijiji. Rais ameleta leo, tumepokea milioni 400 katika kata ya Mwandege. Tunakwenda kuimarisha shule ya sekondari ya Chatembo, lakini tunakwenda kuanzisha shule mpya ya sekondari ya Lugwadu. Watoto wa Lugwadu wasije tena huku Mwandege, wasende tena kule Chatembo. Mwenyekiti 10 hiyo kula ndio, na diwani ananikumbusha juu ya harakati kubwa za shule ya msingi pia vile vile kuimarishwa. Hapa Mwandege rais anafanya kazi kubwa mno. Miaka 5 7 iliyokwisha hatukuwa na sekondari sisi hapa. Mnakumbuka watoto wetu walikuwa wanakwenda Kisima kule Manera, walikuwa wanakwenda Honda kule Viazi, wengine wakikaa boarding kule Honda, waliokuwa wanasoma day school wakipanda mabasi, wakipanda malori ya mchanga. Tumefanya jitihada kubwa, tumejenga shule mbili kwa mpigo za sekondari hapa. Pale Kilunguni haikuwepo shule, shule ilikuwa Vicheni. Wana CCM, tembeni kifua mbele, semeni mambo makubwa na mazuri mnayoyafanya na yanayofanywa na serikali yetu. Tusitumie muda mwingi kupigana vikumbo, tutawapa nafasi wabaya wetu. Tusitoe mwanya. Kumbuka zahanati ya Mwandege ile pale, wamehomola mahela kila kona. Uongozi ule wa chama cha upinzani. Tumeingia sisi miaka 3 tu, tumejenga zahanati ile pale, tumetoa mabati mabovu yote waliyoweka wao. Ni nani anayeweza kusema hatukufanya kazi? Kilungule hii haikuwa na umeme na Chatembo haikuwa na umeme, Lugwadu haikuwa na umeme. Watu wanatuona tunang'ara, haziishi shida kwa siku moja. Hatukosi mapungufu, ndio ubinadamu, lakini ya kwetu tujihifadhi, tuyaseme ndani. Ikiwa kama kuna ulazima sana, waje viongozi kutuweka sawa. Tukimaliza pale, tujue chama chetu ni kitu cha kwanza. Leo tuko ndani ya amani, tunazungumza katika ukumbi hivi ni kwa sababu ya msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Shikamaneni, msikubali wajanja wanatugonganisha. Watu washatafuta madiwani wao, watu washatafuta wenye viti wa vijiji, watu washatafuta wabunge. Hey, mbona bado? Tufanye kwanza kazi. Haikatazwi muda ukifika.
Habari, nazungumza hapa kwa sababu nimeshazungumza na viongozi wa Thate Family, kwa maana walikuwa na siku yao leo ya kutimiza miaka 10 ya umoja wao, kwa maana ya kushirikiana katika yale majambo ambayo wao wameamua kuyafanya. Na kwa bahati nzuri pia kwenye shughuli hii kulikuwa na afisa maendeleo kata, kwa maana yeye ndo mlezi wa vikundi, hususani kikundi hiki. Niko naye hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na atatuambia nini ambacho yeye kimemleta hapa. Habari yako kiongozi?
Habari yangu ni nzuri, asante sana kwa ufikaji wenu hapa. Kwa majina naitwa Happiness Mlai, mimi ni afisa maendeleo ya jamii kata hii ya Mwandege.
Kiongozi, Tunashukuru kwa uwepo wako hapa na kikundi hiki cha 30 Family kiko chini yako. Labda kama kiongozi, kwa sababu tumesikia changamoto nyingi sana kutoka kwa wanakikundi hawa, wewe kama kiongozi na mlezi wao unawezaje kuwasaidia katika yale changamoto, hususan masuala ya kuwaunganisha kwenye masuala ya ajira? Kwa sababu nimezungumza nao, wamesema kama wao hawana mdhamini, hawana mtu yoyote ambayo anaweza kuwasaidia, wanajiendesha wenyewe. Na wewe kama kiongozi unawasaidiaje katika hilo?
Asante. Mimi nikiwa kama afisa maendeleo wa kata ya Mwandege ambaye ni mlezi wa vikundi hivi ikiwemo na 30 Family. Kwanza kabisa nawapongeza, ni wanawake ambao wako vizuri, wanajitahidi, wanawake wenye mshikamano. Na kuhusu hizo changamoto za masoko ni kwamba sisi kama serikali au mimi kama afisa maendeleo huwa tunawaalika vikundi kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, hasa matamasha, maonyesho mbalimbali ya wajasiriamali. Tunawaalika wanakwenda kuonyesha bidhaa zao, wao wanakwenda kuonyesha ujuzi wao, na hapo ndipo mahali ambako wanaweza kufahamiana kwa ukaribu zaidi na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali.
Asante sana. Mimi ni kushukuru kwa ushirikiano wako. Nisikuulize maswali mengi sana, lakini la mwisho kama ushauri, kwa sababu kuna kina mama wengi ambao wako mtaani lakini hawashughuliki na masuala haya ya umoja, kwa maana ya kutengeneza nguvu ya pamoja na kufikia malengo. Unawashauri nini wakina mama ambao wako katika kata yako na hawafanyi jambo kama hili wanalofanya 30 Family?
Mimi nawashauri wa mama wote jamani, waige mfano wa 30 Family. Vipo vikundi vingine ambavyo vinafanya vizuri, lakini pia wako wale ambao hawafanyi vizuri. Sasa nawashauri waige mfano, lakini pia tuwe karibu zaidi kwa kupeana elimu na ufafanuzi zaidi juu ya uendelezaji wa vikundi vyao.
Asante kiongozi, na kutakia majukumu mema. Nilikuwa nazungumza na afisa maendeleo wa kata hapa ya Mwandege, lakini pia nitazungumza na viongozi wengine hapa baadaye. Nimemwona pale mwenyekiti wa kitongoji hiki, pia nitaweza kuzungumza naye mawili matatu ili tuweze kupata na yeye ana maoni gani ama ana nini cha kutuambia. Asante sana. Kama mwendelezo ambao tumetoka kuzungumza, nimetoka kuzungumza na afisa maendeleo kata katika shughuli hii ya 35 kwa maana 30 Family, kwa maana ya kutimiza miaka 10 ya maendeleo ama ya changamoto ambazo wanapitia katika kikundi chao. Leo wanafanya birthday kwa maana ya kusherehekea kutimiza kwa miaka 10 ya umoja wao, ya kitu ambacho wao wanakifanya. Siku sita pia nilikutana na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kilungule. Niko naye hapa na yeye aweze kutuambia nini ambacho anakiona katika kitongoji chake na shughuli hii inafanyika katika kitongoji chake pamoja na hiki kikundi kiko katika kitongoji chake. Kiongozi, habari yako? Jitambulishe kwa majina kwanza.
Naitwa Abdulaziz Kamkosa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungule. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya mapenzi yake ya kuhakikisha sisi waja wake tunaendeleza maendeleo yetu ya kidunia, na kwa namna ya kipekee nikipongeze hiki kikundi cha kina mama cha 30 Family ambacho leo wanatimiza miaka 10. Ndani ya miaka 10 kiutawala tunasema ni muongo mmoja. Kwa wamepitia mambo mengi, kama ujuavyo, walipo akina mama changamoto hazikosekani. Sio akina mama tu, walipo watu wenye akili timamu lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini niwapongeze kwa mafanikio makubwa waliofikia, ambayo kimsingi ni kuonyesha ni namna gani walivyoelewa dhana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwawezesha au kujiwezesha uchumi kwa njia ya makundi na bali si ya mtu mmoja mmoja. Kwa wao kitendo cha kutimiza miaka 10, tena katika miaka 10 hiyo wakiwa wanaonyesha nini wamekifanya, kwa maana wanamiliki jengo, wanamiliki uwanja, kiwanja ambacho kimsingi wana malengo nacho. Hivyo sisi kwa upande wetu kama serikali na halmashauri ya kijiji tunakiunga mkono, tunaunga mkono jitihada zao, na pale wanapopata changamoto tunawasaidia katika kutatua hizo changamoto zinazowakuta.
Kama kiongozi umezungumza vizuri kwa maana ya kuwasaidia hawa, lakini katika hafla hii wamezungumza ama wamesoma risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi, na kilio chao kikubwa wanasema katika kikundi hiki mpaka wanafikia miaka 10 mpaka sasa bado wana changamoto kubwa. Changamoto kubwa inayowasibu ni kukosa mtu wa kusimama nayo kwa ajili ya kufanikisha katika haya wanayoyatafuta. Wewe kama mwenyekiti wa kitongoji hiki unawezaje kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, kusimama nao, kuwasaidia, kuwatafutia watu wa kuweza kuwashika mkono na kuwasogeza? Kama kiongozi unalisemaje hili?
Kwa upande wetu tukiri changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni utaalamu katika vile wanavyovizalisha. Changamoto ya pili ni soko, kwa sababu kikundi kiweze kukua lazima kizalishe, na vile vinavyozalishwa vinatakiwa vifungwe katika ubora kwenye muonekano. Kwenye hili huwa tunajaribu kuwakutanisha na wataalamu wetu ngazi ya kata kwa namna ya kujaribu kuwasaidia zile changamoto ili waweze kufikia malengo. Lakini niseme jitihada tulizokuwa nazo zinahitaji nyongeza. Jitihada zetu ni ndogo kuliko ukubwa wa mahitaji halisi ya hiki kikundi, kwa sababu kikundi kina mahitaji makubwa. Sasa ukija kwenye upande huu wa kitaalamu, wataalamu tuliokuwa nao ni wachache mno, na kama unavyojua population ya kata ya Mwandege, kata ya Mwandege ni kubwa, na kijiji cha Mwandege bado chenyewe ni kikubwa, ambacho vitongoji vyake vinaweza kuwa na hadhi ya kuwa na kijiji, na unakuta ngazi ya kijiji hatuna afisa maendeleo wa kijiji, kwa maana tuna afisa mtendaji wa kijiji. Kwa kumtegemea afisa maendeleo wa kata ambaye anatakiwa azunguke katika eneo ambalo lina population kubwa ya watu wengi, hiyo ni moja kati ya changamoto. Ila tuiombe serikali kwa namna ya kipekee kuvitupia macho hivi vikundi ambavyo tayari vinaonyesha mwanga wa kuwaonyesha akina mama wengine na vijana ambao wanafikiria muungano hauna tija.
Kama kiongozi, hiki ni kimoja tu kikundi ambacho kiko kwenye kitongoji chako, na naimani kabisa hawa wako 29 kwa maelezo ambayo nimepata kutoka kwa viongozi wao. Na kwenye kitongoji chako na imani kuna wakina mama wengi ambao hawashughuliki na huu mpango. Huu mpango ni mzuri endapo wakiwa wakina mama wanaoshikamana na wakaamua kufanya. Wewe kama kiongozi unawashawishi vipi au unaweza kuzungumza nini kwa ajili ya wakina mama wengi ambao wako mtaani na hawashughuliki na masuala kama haya?
Ukweli unabaki huko kwenye changamoto moja. Sio kusema akina mama hawahitaji. Akina mama wana mahitaji makubwa, vijana wana mahitaji makubwa. Lakini ukiangalia mwongozo wa serikali ule wa 10% ya makundi maalum kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri, hii imekuwa ndogo, haikidhi sera ile ya ukopeshaji wa kuviwezesha hivi vikundi. Kwa ningeishauri serikali kuzidisha fungu kwa ajili ya haya makundi. Kwa mfano, mimi nina vikundi vitatu ukiacha hiki, na kikundi cha kina mama wafanyabiashara nguo nguo, na kikundi hiki, na kikundi cha vijana ambacho kinashughulika na biashara ya mboga mboga. Sawa. Walio wengi wanasita kwenda kuunda hivi vikundi kwa sababu matarajio yao ni kuona wanapopeleka waweze kupatiwa mkopo. Lakini akienda ndani ya mwaka mmoja anasubiri mkopo, huyu mtu anakata tamaa. Kwa hatua ya mwisho anaona haina ulazima wa kufanya hivyo.
Asante sana, mimi nikushukuru kiongozi wangu. Tulikuwa na mengi tu ya kuzungumza. Niliyokuwa nazungumza naye hapa ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kilungule. Nimshukuru na akaendelee na majukumu yake, na bado nitaendelea kuwepo hapa kwa maana ya kuadhimisha siku hii ya miaka 10 ya Thate Family, kwa maana ya kina mama wajasiriamali, wakina mama walioamua kujipambania wenyewe, nikiwepo hapa maeneo ya Mwandege Kilungule hapa. Asante.